Chini ya ulinzi. Umekanyaga bomu.
Niacheni, ondokeni.
Tumepoteza vijana wetu watatu, mashujaa wetu, katika jitihada za kumkomboa Mheshimiwa Waziri.
Mkwangu popote.
Na hii yote ni kwa sababu ya utii na nidhamu katika jeshi hili.
Ndio mkuu. Na hiyo ndio tofauti yetu kati ya sisi na nyie. Au mnafikia tujasoma?
Tambua kitu unachokifanya ni kibaya sana.
Shida yangu ni pesa. Kwa nini msiwapatie tu hizo pesa?
Tupo tayari kufa, lakini sio kutoa pesa.
Chukua wenzio haraka, muingie kazini.
Helena hayupo blaza.
Najivunia sana kuwa na kijana kama wewe.
Kuanzia leo sio mwanafamilia tena.
Hakikisha hatufi, tunarudi nyumbani tukiwa salama. Sawa du.
Mchongo umetiki, wauni wamepita na boda wamechukua mzigo.
Si nilikwambia simple tu.
Sema mchezo ulikuwa hatari, kidogo ni push na boda yao.
Inspector Kamendo, umekuwa ukifanya mambo yako, usiingilie. Unafanya mpaka unamaliza, lakini kwenye majukumu yangu unataka kuingilia. Nina kazi zangu na kazi zako, naomba tuheshimiane.
Kama ndege wako ndo unamwambia anakuwa makini basi.
Ile ni system banga.
System vipi mani?
Half target ya ukua wewe umekuja umeharibu mchongo.
Unaweza ukakamata wote, lakini sio Boni, kwa sababu haujui hadi sasa huyo Boni ni nani.
Unanishika mimi kivi? Unanishika shiki rahisi, unanishika. Unataka nikuweke ndani? Unifahamu ni nani?
Wewe ndio hujui mimi ni nani.
Boni, special agent. Kutoka wapi?
Hakuna haja ya kujua mimi ninapotokea. Nina imani sana na utendaji wako wa kazi. Japo kwenye kituo chako kuna sheria kandamizi inaendelea.
Kwa nini unaongea hivyo? Una uhakika?
Inakuwaje raia amekamatwa bila ushahidi wa kutosha, alafu ananyimwa mdhamana? Huoni kuwa huo ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu?
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Nenda katika kituo chako kaonane na Afande D. Mtuhumiwa wangu anaitwa Tobias Mwakyusa. Kaangalie faili lake, alafu utakuja kuniambia kuwa ana haki ya kupewa mdhamana au hana haki ya kupewa mdhamana.
Okay. Nitafanya hicho ulichoniambia. Lakini pia nina furaha sana kuwa na kijana kama wewe katika eneo langu. Karibu sana.
Kwa pote tunazowazidi mnataka mchukue kombe.
Mkienda vibaya na hakuna kitu mtachojilaumu wallahi.
Nyinyi
Mtajilaumu kama mkikosa kombe.
Umebakisha mechi ngapi wewe? Umebakisha mechi ngapi wewe?
Mechi 13.
mnakuja mna draw mpaka na shooting nyinyi mnacheza
Hakudraw sio shida, hamna timu ambayo haifungwi wala draw.
Hivi ndio bwana kupigwa.
ile ni hivi sheria msimu huu inabidi. Kwa sababu wachezaji nyinyi hawana. Wanalingia Sako. Sako ni mchezaji yule.
Sako sio mchezaji.
Sako anaotea mechi moja anaotea ndio mnamsifia, hamna mchezaji pale.
Mnakuja kimataifa tutaona mnachofanya.
Ndio.
Maana kimataifa nje ndani.
Hamna. Hamna.
Hivi hawana mjua Mayele hapo.
Oe oe oe. Oe, sana sana.
Sana aje?
Fresh fresh uko poa.
Sasa.
Ali, bomba. Florian vipi? Safi. Unajua mimi? Wewe si mdogo Banzo?
Mimi mdogo wa Banzo.
Ah, nakufahamu mwanangu. Wewe kakako si polisi uongo?
Mimi kakangu askari, unamjua?
Sasa sikia, njoo nikwambie kitu.
Sasa wanangu nakuja. Tunaendelea hapo hapo.
Wewe njoo.
Poa poa, njoo njoo. Unajua zingua sasa hata mpira hajui udogo. Kama madogo kama ndo unakuta
Mashabiki wa Simba hawana jipya sasa hivi.
wa 2012.
Sasa mimi nilikuwa na shida na kazi na nimesikia kwamba kakako anasaidia vijana kama sisi. Nashindwa kumface kakako, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie nijue jinsi gani na mimi naweza nikaingia pale nifanye kazi kwa kakako.
Kaka. Hapana bwana. Mi kaka atanifokea sana. Unajua kuna siku na penyewe nimeshawahi muazimisha bastola Tobias alinifokea sana Tobias akurudisha. Kwa hiyo naogopa sana kuwapeleka kwa kaka watu ambao siwafahamu.
Sasa Florian, hujanielewa. Mimi sitaki bastola, nataka kazi kwa kakako. Nimesikia anaajiri vijana, nataka kujua tu ni kazi gani ambayo anawapa wa vijana. Unaweza kukuta na mimi nikawa mfanyakazi wake mzuri tu, nisaidie ndugu yangu.
Unajua bwana, mimi bwana kupeleka kwa kaka mimi bwana naogopa, ni mkali hata ni awaga ananigombeza sana, ila kazi anayofanya mimi sijui. Juzi tu hapo ndo ametoka kutoka, lakini ikifika jioni wao waga anakuwa na masimu mengi. Kwa waga na hapa kina Mbanga na Mzalendo ndo anakwenda kuyauza.
Kwa hiyo nikiwa nahitaji kumpata huyo Mbanga nampata wapi?
Wako nani wao wanashinda kule nani Igodima kule na kucheza zao mikamari na kuvutia zao bangi kule. Kule kule ndo utapata, ila mimi bwana atanifokea sana.
Ah, basi hapo Florian umetisha sana ndugu yangu. Yaani hapo umenisaidia sana. Mimi hata nikawatafute basi akina Mbanga ili wanisaidie kunikutanisha na kakako ili na mimi niwe mfanyakazi wa kakako.
We nenda wewe watafuta hao.
Sasa unajua nini? Wewe shika tabuku basi la maji.
Sio unatafuta kazi afu unanipa tena mibuku.
Ah, mimi si unajua nikishakutana tu na Mbanga nimepata kazi kwa kakako basi hela nitakuwa nayo. Kwa hiyo inakuwa uhakika.
Sasa bro, kati ya Simba na Yanga ipi timu nzuri?
Ah, Simba, Simba.
Nimewambia, mmesikia? Nimewambia huyu hapa sasa anasema nani Simba timu.
Haina noma.
Sasa imekuja hapa tuko wote tunaangalia mpira.
Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunamili ndiye. Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunamili ndiye.
Oya Mbanga nemi. Oya ni aje?
Kama nimekufananisha hivi mwanangu.
Na nani tena?
Wewe Skoda yule mwanangu hivi sana wewe.
Ah, mwenyewe mimi mwanangu. Vipi?
Niambie mwanangu.
Safi. Naona beti beti uongo.
Mambo ya mikeka mwanangu.
Sasa Mbanga, hapa mwanangu na shida naye, nataka tuongee.
Oi basi. Sasa hivi kwa nimalizie basi mkeka.
Hivi sasa hivi. Sekunde hapo narudi.
Oya mwanangu. Naomba niangalizie mkeka wangu kwamba kwanza hapo. Hizo kitu.
Sasa Mbanga mwanangu, si hapa tumekuja tunahitaji simu. Kamera kali nini? Si unajua?
Ah, michongo hiyo mwanangu boy imekuwa pilipili sana hadi siku hizi mwanangu.
Una maana gani kwamba hatupati au?
Simu ya uhakika mwanangu hapo. Itakiwa hata muwe na kilo na nusu hivi. Kwa kilo mnapata simu ya kwenda na kurudi.
Unamaanisha nini unavyosema ya kwenda na kurudi?
Yaani ya kwenda na kurudi ndio hiyo ya kilo mnayotaka. Yaani unachukua saizi, afu pilipili linakunukia inarudi. Sema michongo hiyo mimi sina. Labda tungekutana na mwanangu mmoja hivi anaitwa Mzalendo. Ndio mambo yake hayo uhakika yani.
Ah, sema mimi ndo naitaka sasa hiyo ya kwenda na kurudi kwa sababu najua jinsi gani ya kuzifanya hizo.
Sema mtakeshi. Wewe mwanangu Mzalendo apendagi magubashi yani. Sio mnafika pale mara hela sijui ipo kwenye muamala, sijui ipo kwenye nini yani. Kama mna kibunda tunamtimbia sasa hivi afu fresh.
Kuhusu hela wewe usiwazie. Wewe tupeleke tu hakika.
Ndio fresh mbona wangu.
Why, sisi, why, kesi, kila siku, haya sisi ma, sisi, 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 sisi,
Ah, sikia wewe, sikizia hapa hivi. Ngoja nimshtue mwana hapa anakuja, au ni wapendi nyuki kibao ndani mwao, msinojua.
Au si?
Ina noma.
Visasi kwenye moyo vimetawala mbona, visasi kwenye moyo vimejaona.
Hebu njoo ndani. Wewe mtoto kumbe hujaacha mioshi yako eh? Wewe una hakika yule jamaa anahitaji simu yule?
Wanataka simu tena, nimewauliza kama wana hela ipo kwenye muamala au vipi, ameniambia wana cash kabisa. Nimekutana naye hapo na mshikaji wake.
Yukoje?
Amenyoa afro hivi, mwana fulani hivi black kama sisi. Sema yeye mbavu mbavu kidogo. Ila muuni tu kama sisi.
Mfupi uko serious hivi?
Mwana fulani hivi yupo cool, sio kama kuongea sana. Ila wauni tu.
So muuni wewe Boni wewe.
Unawafahamu wale wana?
Afu wewe mbona kila siku unaingia kwenye system yangu kama kivirus mwanangu vipi? Unaniharibia mipango yangu ujue Mbanga. Unaniharibia Mbanga. Sasa sikia, kwa usalama wako. Hakikisha unamtafuta yule mwanangu mbavu yule. Mnaenda kuwamaliza wale jamaa. Vinginevyo sikuhitaji tena kwenye system yangu.
Sema mwana, mimi najua kitambo unipendi. Unipendi mwanangu, ni sema fresh haina noma ni.
Kitambo gani wewe mtoto wa juzi tu afu unaharibu mipango kila siku unaingia kwenye system zangu na nikosesha ugali. Mtoto vipi huyo? Mimi yusho kila siku.
Visasi kwenye moyo vimetawala mbona, visasi kwenye moyo
Oya vipi? Mbona uko leo sivyo?
Mbanga shazingua ujue.
vimejaona.
Washikaji wameshapajua hapa ndege, tunaishije sasa? Mpaka analetea wadudu kila siku anaingia kwenye system ule mtoto atakuja kutuona wabaya ujue. Tuzetu ndani.
Tunapambana usiku mchana, tule kwa jasho letu. Wanapambana usiku mchana, wachukue vile vyetu. Tunapambana usiku mchana, tule kwa jasho letu. Wanapambana usiku mchana, wachukue vilivyo vyetu.
Acha! Udhaifu wako mkubwa ni kuzani kwamba mimi nawe bado ni marafiki. Mimi nasema hapana. Unakosea Boni. Mbona wewe hujaniambia unakoishi alafu mimi fresh sijakufuatilia? Wewe umefika mpaka kwangu, ina maana unanifuatilia.
Umebadilika kwa muda mchache sana, au ulikuwa na hii tabia toka mwanzo? Mbona wewe sio Nala ninayemfahamu?
Mbona hata nawe ulibadilika kwa muda mfupi tu.
Ukaachana na ujambazi ukaamua kwenda kusomea upelelezi. Achana na hayo. Hii ni system Boni. Kilichofanya nikufanyie hivi kwa sababu nimegundua unaingia kwenye mstari wangu. Ile dunia ambayo wewe ulianzisha na ikakushinda ukaamua kwenda kusomea upelelezi, ndio mimi naiishi sasa hivi. Ningekushuti, lakini historical bond kati yangu mimi na wewe ndio inayofanya nikuache leo, ndio inayokupa uhai. But next time there will be no mess. Endelea na kazi yako, lakini usiingie kwenye mipaka yangu. Nadhani umeshatambua mimi ni nani kwa sasa.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima. Maisha yetu yanatuhusu sisi, hata polisi kwetu sio polisi, la ni bonge la rafiki. Mipango inatiki, si umekula kiapo, simamia sheria, utakula mifupa kama fisi. Na hivi ndo naishi, haijalishi mtaniona vipi, nusu mtu nusu ibilisi. Fanya udadisi, hakuna kazi rahisi, nitatoboa na nitaishi kama rais. Nachoka kusubiri, napiga dili za kikatili, nimekuwa kafiri na saka utajiri, simlisema tujajiri, na hiki ndo kimejiri.
Taji jamaa, tunabeti vipi mtaji jamaa? Unacheza na maisha jamaa.
Yaani na maisha uniamini mimi. Fanya hivyo basi.
Waza mwisho mara mbili, natumia akili, mambo yanaenda nilivyofikiri, sio michongo kubashiri, Argentina au Brazili, nipo na ndege wangu na mipango kawaziri. Kingia kwenye mfumo unalizwa, nipo na wakubwa na agizwa, napunguza bei ili ujae, ili baadaye tukifata simu yetu sishangae. Hakuna tuzo ya mtu mwenye roho safi. Sasa nimebadilika mwonekano mpaka nafsi, kukutana na mimi ni bahati, sio nala tena. Sasa mzalendo mwana harakati, ukiniharibia mchongo na chukia kinoma, haiwezekani mchongo wangu uwe mchongoma. Isimishe zinanipa ugali, changamoto sijali, napambana kila hali japo ni hatari. Sishi kwa mazoea, na kama mlinizoea mmepotea. Najua mwamini kinachoendelea, sio ni kama nakosea, sio ni kama nawaonea. Ukiingia kwenye mpango wangu sipo fair. Maskari wanoko ndio tupo pamoko, so wale wanaojifanya wakali kama moto. Tushapitia msoto tukapoteza ndoto, tulishaona kila dili dili ni michosho ili niendelee kuishi.
Kila kitu nimekusimulia na pesa ziko ndani. Sasa tatizo liko wapi?
Mimi nilijua tu.
Na pia pakuche nikiwa kwenye mishe zangu, usiniguse, nipo na ndege wangu, sitaji chawa na kupe.
Nilijua tu hizo pesa sio halali. Zitakuja zikutokee puani, jasho la mtu aliendi bure jamaa.
Nala, mimi sioni kama future yangu ipo kwenye mitumba. Hii kazi nimefanya kwa siku mbili Nala, siku mbili. Mimi leo ni wa kushika laki, 200,000. Maisha tuliokuwa tunaishi Nala sisi sio kula kwa siku 10,000. Lakini sasa hivi kwa siku sisi tunakula 10,000 Nala. Uone tofauti?
Acha kutamani shortcut jamaa. Sisi ni wauza mitumba, asili yetu ni mitumba na tutauza mitumba. Kwa tuko tunauza mitumba, tunafanya biashara halali tu, tunakula, tunalipa kodi, shida nini? Mimi siwezi kuishi na mtu anayefanya kazi haramu jamaa.
Kila dili dili ni michosho ili niendelee kuishi, lazima nitafute, usiku siwe mrefu na pia pakuche. Nikiwa kwenye mishe zangu usiniguse, nipo na ndege wangu, sitaji chawa na kupe.
Nilikwambia jamaa, shortcut zako hizo. Na jasho la mtu aliendi bure. Mbona leo inakuletea madhara jamaa?
Nala.
Afu isi bunduki. Unatuletea bunduki ndani jamaa. Mimi naondoka jamaa. Nilikuja tu kuchukua nguo zangu.
Hapana Nala, usinifanyie hivyo basi. Nala. Nala.
Afu isi bunduki, afu isi bunduki, afu isi bunduki. Unatuletea bunduki ndani jamaa. Bunduki ndani jamaa. Bunduki ndani jamaa.
Ningekushuti, lakini historical bond kati yangu mimi na wewe ndio inayofanya nikuache leo.
Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunaamini ndiye. Maisha yanabadilika, unayemzani sie, ona umebadilika, wendo tunaamini ndiye. Why, sisi, why, kila siku, why.
Ah, wewe unatakiwa uingie sokoni. Sasa mbona hujatumia risasi hata moja?
Haikuwa na haja. Kuna mshikaji tu naenda kumzingua kidogo.